Musungu, KTN, Nairobi.
Huku shule zikifunguliwa rasmi juma hili kwa muhula wa kwanza baada ya likizo ndefu, harakati za kurejea shuleni zimeshika kasi, huku maduka ya sare, vitabu na vifaa vya masomo yakiendelea kufurika. Wazazi wanaonunua bidhaa za elimu, wazazi wengi wanalalamikia mzigo wa ufunguzi wa shule kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa za shule. Wakati huo huo, shule katika eneo la Gitwembwe, kaunti ya Migori, hazijulikani zitafunguliwa lini kutokana na ukosefu wa usalama, hali inayowafanya walimu na wanafunzi kusalia nyumbani kwa kuhofia usalama wao. Hii hapa taarifa iliyoandaliwa na Wanjiku Wanjiru na kutiwa sauti na mwenzangu hapa.
Harakati za ununuzi wa bidhaa za shule zinaendelea huku wazazi wakilalamikia gharama ya juu ya maisha. Maduka ya sare na vitabu yanashuhudia foleni ndefu. Wazazi wengi wanasimulia jinsi wanavyojinyima ili kuhakikisha wanatosheleza mahitaji ya wana wao kwa kununua bidhaa zinazohitajika shuleni. Sasa wanaitaka serikali kuchukua hatua za haraka ili kupunguza mzigo wa gharama kwao.
Mzazi hawezi faulu kununua hizo textbooks zote, bei iko juu na ni vingi.
Even during the festive season, wengi wao they were doing shopping for the festive season and also for the schools.
They purchase most of the requirements if they have enough funds in the pocket, then before the January comes.
Haya yanazidi huku maswali kuhusu mgao wa fedha za shule yakizidi. Mbunge wa Kiharu, Ndindi Nyoro, anazua maswali kuhusu mbinu inayotumika kutoa fedha hizo kwa shule. Anasisitiza kuwa kuna haja ya uwazi na usawa ili kuhakikisha kila mwanafunzi anayestahili kunufaika na mgao huo anafaidi.
And we are going to observe within this term on the behavior, the demeanor, the body language of government, and especially in terms of sending money, not stories. And by the time we are going to the midterm, we expect the government to have sent the real money for this term.
Wakati huo huo, shule kadhaa katika eneo la Gitwembe, kaunti ya Migori, zimesalia kufungwa. Hakuna uhakika wa lini masomo yataanza tena kufuatia ukosefu wa usalama unaochangiwa na mizozo ya muda mrefu ya mipaka na umiliki wa ardhi. Madarasa yamesalia kimya kwa kukosa wanafunzi na walimu. Hali hii inaibua wasiwasi kuhusu hatma ya masomo eneo hilo.
Hii side za huku juu kuna vita mingi. Sasa hii ukienda kuangalia kwa manyumba za watu, wanafunzi hawana vitabu, uniform.
Saa hii watoto wangekuwa shuleni, lakini hawajafungua shule kwa sababu wamekosa makao kwa nyumba. Watu wamekosa kulala kwa nyumba, wanafukuzwa, tunakimbia kimbia.
Unajua wakati marisasi inapigwa hapa, jameni, hakuna kujali kwamba ile ni shule wala ile ni nini. Marisasi inalia kila mahali.
Licha ya changamoto hizo, wazazi bado wana matumaini ya kuimarishwa kwa sekta ya elimu nchini. Wengi wanasema wanatarajia muhula wa kwanza wenye mafanikio kinyume na hali ilivyokuwa mwaka uliopita.
Ni mwenzangu Keitani huyo. Tusalie kwenye masuala.